Bwana Yesu asifiwe, mwangaliaji wa Gospel Hit. Leo tumefurahi sana, unajua tunajisikia vizuri. Bwana ametupa nafasi nyingine tena ya kuweza kuwa pamoja. Pastor Pilipili, oh glory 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 glory. Yes. Yako mambo mengi ambayo leo nataka tuzungumzie hasa hasa kuhusiana na uongo. Dhambi ya uongo kama haiepukiki vile. Hivi umesha kuona, maana watu wanaanza nayo toka wakiwa wadogo, unakutana nayo shuleni, kwenye mahusiano, kwenye ndoa. Uongo unasababisha watu wakauana, ujue. Mara tu oh, uongo uongo. Sasa leo nitakupa story kama tano hivi. Oh glory glory glory. Lakini kwanza katika kipengele cha hofu leo nataka nikianza na hofu kwanza alafu niendelee. Hofu, watu wengine wakati mwingine hofu za nini? Unakuta mtu yani ametulia, kumbe ni panya tu ndiye ambaye analeta labsha. Unashangaa Kigogo tunasema kuna kitu kinasakalanza kwenye kimfuko. Unasikia tu chakala chakala chakala, shikala shikala, shindwa shindwa shindwa. Nguvu unatumia nyingi, bado unaendelea tena, shindwa, upate kushindwa shindwa, shika tena, unatulia, unaendelea tena, unashangaa tena shakala shakala shakala, upate kushindwa shindwa, unaenda kufungua mfuko unakuta anatoka mende ama anatoka tupanya. Kwa nini mnatumia nguvu nyingi kabla ya kutumia akili? Baada ya hapo, nataka leo uweze kuangalia, uweze kutafakari katika kipengele kile cha nini cha uongo. Unajua uongo unaanzia kuanzia mtu unakuta una umri mdogo, sawa eh? Biblia inasema kweli yako iwe kweli, ndio yako iwe ndio, sawa, sio yako iwe sio. Kutaka kujiwekaweka vizuri, wakati mwingine unajikuta unamkosea Bwana kwa kutamka uongo. Wakati mwingine mtu mwingine anataka kupata ama status ama tu awe juu kidogo anakuwa yuko tayari basi hata aweze kuweka hapo uongo hapo auongezee. Unakuta wewe labda uko chuo ama labda wewe upo labda darasa la saba labda ama unasoma hata unasoma labda hata kama unasoma VETA mwenzangu, kusoma mbona kusoma Sasa unakuta unasoma kwenye mtihani umekushika. Mara mimi nakumbuka ilikuwa mtihani ukikushika, sehemu ya kwanza kufikiria kwanza ni kwenda msalani kidogo. Sasa nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja alikuwa amekaliliwa, maana yeye kila akitulia katika mtihani, kila akikaa katika mtihani lazima aweze kutoka. Akiona swali limemgonga, anaenda, teacher, may I go out? Sasa mwalimu akawa ameshamaki, huyu mbona kila mtihani ukienda baada ya dakika kadhaa lazima aje, teacher, may I go out? Akiwa akasema hebu ngoja nimfuatilie. Hivi anaenda huko, anaenda kufanya nini? Sasa nakwambia huku na huku huku na huku huku na huku, katoka siku ameenda, teacher, may I go out? Mwalimu akatoka naye moja moja, sasa zile ti ti, nakwambia ti amefika mpaka pale, nakwambia anaanza hivi kuweka mambo yake. Sasa unajua unachukua kidude cha kuigilizia chapu chapu, mtu anaweza kuangalia hivi, yuko msalani hapo, mwalimu anapoingia tu haya, wewe unafanya nini hapo? Sasa ile ghafla ule hivi can you get a picture? Hivi unaipata kamera pale, yani hapo linalofuata sasa uongo inabidi utumike. Maana mtu ametulia, yani ndio mtu kama hivi mgongoni, alafu mtu anatokea kwa huko. You didn't prepare yourself for the question. Hujajiandaa. Mtu anasema haya, wewe unafanya nini hapo? Akuka nakunywa maji. Unakunywa maji wapi bwana? Utakunywa maji hapo? Maji hayo tunatumia, unakunywa maji. Unaanzia wapi? Unaikuta hapo tena uongo umeutumia. Kitu kingine ambacho kinasababisha watu wadanganye bwana, hakiwepeki, madeni. Hivi umeshawahi kudaiwa wewe? Unatafutwa. Mimi nakwambia dirisha lako dogo litakuwa kubwa. Maana utapanda anakuja aje. Maana mtu anayekudai hata kafanana vilemba tunakwambia lazima umwangalie. Alafu yani ni kama nanili, ni kama imekuwa theory. Ukisema mtu anayendai kakaa pale, ukasema upiti njia hii uzunguke ndio mnakutana. Kwa nini usiitolee tu pale? Maana wengi wanaodaiwa ni maarufu kwenye kusema uongo, hasa kwa kutumia simu. Na mimi nazungumza maneno haya, mtumishi wa Mungu, ili uepukane na uweze kupona na hiyo dhambi yako ya uongo. Oh, glory, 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 glory. Unakuta sasa kuna jamaa mmoja alikuwa anadaiwa. Amba wewe, kwani unachukua vitu, unachukua hela tofauti na kipato ulichonacho? Sasa akachukua hela akatumia, ana sasa anatafutwa sasa. Maana simu inafanya kupigwa. Simu inabonyezwa. Sasa mtu simu anaiangalia, simu ya kwake mwenyewe anaiogopa ujue. Simu imekaa hivi unaiangalia, simu inatetemeka hivi. Simu ya madeni bwana, pressure inaweza ikapanda. Mtu anachukua kwanza, Halo. Halo. Maelezo yote anasikia vizuri. Mama nani za huko nzuri. Unaendelea, naendelea vizuri. Namshukuru Mungu. Sasa anaulizwa, kwa hiyo deni langu vipi? Unasema deni langu vipi? Sikupati. Anaanza kuiangalia simu, jamani. Simu kama network, wewe wakitamka tu hela ndio network inasumbua. Yaani simu yangu, mama simu yangu kama sielewi. Mama nani? Kwani unaendelea vizuri? Naendelea vizuri. Mambo mengine safi, watoto safi. Sasa deni langu lile sikusikii. Yaani sikupati kabisa. Na hiyo yote mtu anadanganya pale ili aweze kuweza kujitengenezea mazingira mazuri. Lakini uongo bwana sio mzuri, kwa sababu uongo, na mimi nimejaribu kuangalia, nimechunguza, nimeona uongo unaanzia hata watoto wakiwa wadogo. Watoto wengine wakati watoto wadogo kabisa wanaanza uongo. Hivi ndio ni baba kipindi hicho cha shule ya msingi chini kabisa. Mtu unakuta sasa hapo ameenda labda anatafuta kitu, ama anamtafuta mtu enzi ya shule ya msingi, chini kabisa. Hivi unakumbuka kipindi kile mtu unaenda mpaka kwao, unafika mpaka kwao, unagonga hodi. Sasa usiombee wewe unagonga hodi, anatokea mama yake. Inabidi uongo hapo utumike ili kuweza kuescape ile hali. Sasa usiombee kila uongo unaopiga uwe balance. Maana mtu unakuta ameenda vizuri kabisa, amefika mpaka pale, kwa kujiamini kabisa, full confidence na nini. Alafu inatokea pap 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 pap. Mtu ametulia hodi, mara anatokea mama yake pap, ukutegemea sasa. Mtu anaanza kuhema. Kuna askilimu. Naambia askilimu. Askilimu zimeanzia hapa. Sasa hapa ukute mama kasha msoma anakuangalia. Haya, askilimu zipo. Askilimu za ukwaju au za ubuyu. Na anaambiwa haya, za ukwaju na za ubuyu zote zipo. Nafikiri hapa inabidi tena uongo hapa sasa. Uongo unajua unapouanza unaendelea, unaendelea. Ndio maana ni bora unaposema ukweli unakuwa huru. Sasa anaambiwa ice cream za ukwaju za ubuyu. Anaona zote zipo. Za kijiti au za kifuko. Amba zote zipo. Sasa hapo hela yenyewe hajabeba, inabidi hapo sasa uanze hata hivyo mama alinikataza nisile ice cream za baridi, nitapata homa. Nitapata homa, ameondoka. Kwa hiyo hata sisi lazima tuwalee watoto wetu katika ukweli, wajue wanazungumza ukweli mahala pote na wakati wote. Wakati mwingine umefanya kitu kabisa, kitu unajua hichi ni cha kwako, unakikana. Mimi nakumbuka enzi hizo nipo shule moja hivi nasoma. Kwa hiyo nimetulia vizuri. Tumeanza vizuri. Hivi unajua zile huko darasani, upo umetulia, umekaa umejipanga vizuri. Alafu sasa unachola hivi, unajua zile unachola mkuu ana pua kubwa hivi, unachola nini, alafu yule mwalimu unayemchola sasa, yule mwalimu unayemchola sasa ndo anakuja sasa. Mwalimu unayemchola ndo anakuja sasa. Sasa akitokea pale inabidi wote mkimbie, tukakimbia na kuambia kimbia, tukakaa pap. Sasa mimi kipindi hicho wakati wa break time ule, unakumbuka enzi za break time, mnatoka pale mnaenda kununua vitu vya huku na huku na nini, Enzi za sukari guru na nini. Sasa mimi nimenunua sukari guru. Hivi mtazamaji wetu unakumbuka sukari guru? Sukari guru ilikuwa kama bonge la nani hivi. Do you remember that? Shilingi 50, shilingi 20. Sasa sukari guru ile mimi nikaa nimeichukua. Nimenunua sukari guru yangu nimetulia nayo mfukoni. Hapo nimemchola mwalimu, mwalimu anatafuta sasa anaanza kuuliza, ni nani aliyenichola ubaoni? Hapo swali likiulizwa kama hilo, kwanza sisi tuliochola ndo tunakaa backbencher. Hapo mtu unaangalia chini wakati wote. Hapo umejificha hapo, Mungu saidia, umekaa na mtu mwenye kisogo ndo nashukuru Bwana. Umetulia hapo sasa.
Kila mwalimu akipiga yani hapo kupepesea kwenye sikio tu. Nasema ni nani aliyenichora ubaoni? Hata mwalimu Kaishozi huyo. The question is still coming. Na hiyo kila ikiulizwa nakwambia unaona hapa pa kutokea hamna. Akasema sasa nitauliza kila mmoja. Akaanza, wewe nani aliyechora? Sasa nani ya mbele pale mnaogopa kuangushana. Wamechora huko nyuma. Akaja la pili huko nyuma, ya tatu huko nyuma. Mpaka sasa ikaja kufikia kwangu sasa. Akasema nani aliyechora? Sasa mimi pale kwa ule wasiwasi nikasema huko nyuma. Kumbe mimi mwenyewe ndo niko backbencher. Wewe ndo wewe sasa kumbe wewe. Sasa kusimama pale akasema wewe kwa sababu umenichora alafu umenidanganya. Sasa leo tutakuadhibu mbele, tutakuadhibu mbele ya shule nzima. Hivi unajua kazi ile inagongwa kengele watu wote ile pap pap, afu wewe huko umewekwa kule sehemu ya nidhamu. Ndio unaingia pale watoto wameshakaa, fimbo zimekusanywa. Mimi akili kanicheza pale. Hapo na sukari guru yangu nimetulia, nimejipanga, akili kazunguka nikasema hivi hapa. Siwezi nikatumia akili kabisa ya kuzaliwa kabisa kabisa, yani pale bone mind kabisa kabisa, pale akili ambayo nimezaliwa kabisa kabisa pale nikatulia. Nikaenda na kwambia nimeingia pap pap. Wasiwasi mzee unaangalia huko wote unakuangalia, kila mtu anakuonea huruma. Unajua zile kila mtu anafanya alafu unajisikia kulia. Jamani, kwa nini zamani mtu akuonea huruma unajisikia kulia? Sasa nimetulia pale nakwambia, tukaambiwa sasa kamata chini. Sasa mimi ile kamata chini, akili ikazunguka. Nikasema hapa kwa sababu nina sukari guru na sukari guru ni tamu, alafu naenda kuchapa fimbo na fimbo ni chungu. Nikasema ngoja nimeze, nichukue sukari guru nimumunye. Nikishaimumunya sukari guru ikawa ile umeibumba bumba hivi, umeshawahi kubumba bumba kama makande hivi. Sasa imeibumba bumba sukari guru imetulia. Nikasema hapa nikichapa fimbo moja pa, na mimi na meza ile sukari guru. Nione sasa kati ya uchungu na utamu kipi kitashinda mwenzake, Sukari guru tamu, ndugu mtazamaji, usifanye mchezo yani kabisa. Sukari guru sio, nikasema hapa yani ile inakuja fimbo ikitua tu ta, na mimi na meza ile sukari guru. Mtazamaji, hapo mapigo yangu ya kasi yananienda moyo, nimetulia, nimejipanga, amba kamata chini, kakamata chini huku nimebumba. Fimbo ikavutwa bwana. Fimbo ikasogezwa. Mwalimu akata mwalimu Abrahamu. Fimbo katulia bwana. Ile fimbo inakuja vup. Kwani ilikuwa kuna nani, kuna sukari guru kwani ilimezeka? Fimbo wewe unafanya mchezo na fimbo wewe? Yaani fimbo inatua pap. Nakwambia ile sukari guru na udenda vyote chini. Yaani hapo nikaona kweli uchungu na utamu lazima vijitenge. Maana vilienda chini, lakini viliniokoa kwa sababu ile vinatua chini papu ile. Sasa unajua masukari guru si yanatokea meusi meusi pale. Mwalimu akaogopa pale. Akaanza kuniambia haya manini haya manini. Nikasema hata mimi siyajui, yametoka tumboni. Mwalimu akajua au ndo maini nini au ndo mafigo na mafiligisi. Akaambia haya, chukua uchafu wako hapa uondoke nao. Nikachukua nikaondoka nao. Oh, glory, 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 glory. Thank you Pastor MC Pilipili. Oh my gosh. Oh wow. Was so nice having you jamani katika kipindi chetu cha leo. Yaani nimefurahi kukuona wewe umekaa sebuleni kwako, umetulia, umetuangalia, umetutazama. Thank you very much Rita, ambaye director wetu ya Shita. Pia thank you very much Furaha Masinga. Na wewe mtazamaji ambaye umetuangalia hapa, tukupe nini? Tukushukuruje?